Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mambo yanazidi kuwa mazito kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize kwa sababu hawa ndo sasa hivi bwana, inavyoonekana ni kwamba kama walikuwa na beef la chini chini, basi Harmonize ameamua kulilipua juu
Yep. Ameamua kulitoa nje kila mtu ajue kwamba mimi na mshikaji azi hivi.
ya azivi. Na kutokana na ule ujumbe wake watu wengi wanasema kwamba design kama Harmonize ameamua kumnyonga Rayvanny huku anamwambia brother, mimi nakupenda sana.
Da.
Brother mimi nakupenda sana lakini vyombo vya
Kwa huko anakandamiza
anasema kwamba serikali hii kwa awamu hii haya, ila brother mimi nakupenda sana.
Nakuombea sana, nakuombea msamaha.
Yani kwa maana yake watu wengi wakasema kwamba design kama Harmonize alikuwa anamshikisha mwenzake kwenye mikono ya kiserikali, lakini huku akiwa anamchekea. Sasa kutokana na huo ujumbe wa Harmonize kama ambavyo ulionekana wazi kwamba Harmonize ameweza kutaja idara tofauti tofauti za kiserikali ambazo zinahusika na mambo mbalimbali kwa wananchi. Akataja pale BASATA, lakini akataja vile vile sijui dawati la kijinsia lile wanawake sijui, lakini vile vile akataja kuhusiana na elimu kwa watu, wizara ya elimu, lakini vile vile akataja serikali ya uongozi wa JPMC, wanasema kwamba vijana ndo wengi.
Kina mama sio wanawake. Wizara ya elimu. Okay. Siku hizi na kwenye uongozi awamu hii ambao watendakazi ni vijana.
Nadhani Rayvanny watakushughulikia vya kutosha. Kwa hiyo kesi bwana imeshafika mbali na sasa hivi kinachozungumziwa ni kwamba kuna video ambazo zimenaswa zikimuonesha sasa Harmonize Konde Boy Mjeshi akiwa na Kajala wapo kituo cha polisi.
Okay. Kwa hiyo manake ameenda kutoa ripoti kwamba kinachoendelea ni 1 2 3.
Kwa Harmonize yani ameamua kabisa kumchinjilia mbali Rayvanny.
Sasa hatujajua ndugu yangu, kama kituo cha polisi kaenda kwa swala hili au wana issue nyingine tena.
Hamna ndugu yangu, wewe kweli jana tu ameandika hivyo na tunajua sasa hivi sakata ni lipi, alafu mtu unamuona yuko kituo cha polisi.
Au ndo zile kwamba Rayvanny atakimbia bure mtoto wa watu, kwa sababu akianza kuona
Acha. Yaani Harmonize amesema yani wewe Rayvanny lazima uchezee tu. Alafu kuna mtu nimsikia anasema kwamba ogopa sana, ogopa sana ile kupewa mihemko na mwanamke.
kwamba unashinikizwa na mwanamke, alafu mwanamke unampenda kwanza.
Yani baby, baby.
Yaani umenizalilisha hivi.
Mimi naumia.
Oh, naona na huyu hapa naye kasema hivi, ona huyu hapa naye kaandika hivi kwamba eti mimi si niko hivi na hivi na hivi, mtoto wangu si nimemfanyaje? Kwa hiyo naye inabidi asimame kama baba.
Yani Harmonize anasema yani huyu lazima tumfunge.
Anasimama kama baba.
Hey.
Kuna watu wanasema kwamba hivi Harmonize anaamua kurudisha milioni 500 yake aliyotoa WCB kwa spidi kama zote mpaka itarudi pesa yangu. Kwa hiyo maana yake wanasema kwamba alikuwa anatafutiaga kagepu kwamba siku nikipata gepu la hawa hii milioni 500 yangu itarudi. Sasa anafanya juu chini ili pesa ifanyeje? La watu tani tu lakini.
Sasa hapa watu bwana wameweza kuposti hizo video na kusema kwamba leo mapema saa 5, ilikuwa ni jana au sio? Leo mapema saa 5 asubuhi Harmonize na Kajala walionekana kituo cha polisi Kawe. Inasemekana walienda kufungua kesi dhidi ya Rayvanny. Pia ilionekana hiyo video na mzee wake Kajala na Paula ambaye ndo anadaiwa kuwa muhanga kwenye hili sakata. Huenda ule waraka wa Harmonize ulioandikwa kwa sababu tayari kwamba umewashirikisha polisi. Sasa hapa sijui itakuwaje bwana. Anasema bado tu kuona mtoto mkuu wa Nyange kuingilia kati, maana msanii wake yupo matatani. Anasema hii itakuwa ni bifu kubwa sana. Yote na yote, lakini tuzidi tu kuombeana ndugu zangu.
Kwamba wamemuona kijana yuko kituo cha polisi.
Na nadhani sasa hivi kule vikao vingi sana WCB.
Na kwa manake na manake babake na nani nimesema babake na Kajala.
Babake Kajala, babake Kajala mzee Masanja.
Masanja mwenyewe.
Babu wa mtoto.
Na kwa baba mkwe na Harmonize walikuwa wote. Sawa sawa. Da, wamefika mbali sana.
Macha.
Kwa baba mkwe twende mimi. Sasa mwanangu pesa mimi twende, mimi nitatoa gharama zote za kukamata sio, mimi nitatoa. Twende. Kwa maana yake imefika mbali kweli issue hii.
Nadhani sasa hivi kule WCB vikao vingi.
Ya sasa hivi lazima waweze wakaacha kwa sababu unajua linawahusu wao. Halafu ukija kuangalia ni kijana wao.
Maana kuna wengine ambao wanahusisha WCB nzima. Hey, tunataka WCB wajifunze.
Kwa maana yake sasa lazima
Maana sasa hapo yani akiharibiwa Rayvanny maana yake hata ile image ya WCB pale itakuwa imeharibika pia.
yote inakuwa imeharibika sasa. Kwa lazima wasimame kama wana viongozi ambao wako vizuri. Kuna watu pale wakina Babu Tale, kuna wanani wanani. Kwa lazima mimi naamini hii swala hili wataliongea na itaisha.
Litaisha.
Sema sakata si la kitoto.
Of course yenyewe ni issue kubwa sana hii, sio yani
Kama umeshaanza na kuona video zinaanza kwenda, wameanza kwenda watu polisi.
Hapo ndio ujue changamoto sana ndugu yangu.
Hapo mtu amezamiria kabisa mtu kumweka ndani.
Kwamba hapo hivi acha tujaribu tuone tutakapoishia. Kama itashindikana basi tutaacha, lakini kama tutafanikiwa tuwafundishe adabu. Unajua zile mtu anakuambia kama utafanikiwa kabisa mchongo na upanga mimi ndani. Hata kama sio ndani basi atoe fine. Na sio fine kisheria hapo mara nyingi sana kama ni hivyo, inakuwa unawekwa ndani. Kwamba wewe umefanya hiki na hiki na sheria ni kufanya hiki na hiki, kila mtu anajua. Kila Mtanzania anajua. Asivi mtandaoni ukipita unamwongelea mtoto, umemchafua mtoto asivi. Si nini sababu zile ndugu yangu
Mtu anaweza akasema kwamba tukikuacha wewe kioo cha jamii, unadhani watu watajifunza nini? Mwingine atapiga mimba naye atakuja aseme Rayvanny mbona kuwekwa ndani?
Mbona yeye atatolea mfano wewe. Kwa wewe kama kioo cha jamii, maana msanii ni kuwa ni kutoa fundisho kwa watu wengine. Wewe ulitakiwa kuwa mhamasishaji wa haya mambo kuyapinga, lakini wewe leo unakuja unafanya hivyo na kwa ujasiri sasa ndugu yangu, ila mimi namwambia tu mwamba aweze mambo ya yani mimi na kikweli naongea kutoka moyoni, yaishe.
Yaani yeah.
Unajua yaishe kwa sababu sio kwamba mwamba hii ni issue kubwa sana kiukweli, kwa sababu ukiangalia watu wengi wameweza kuiongelea, watu wengi sana. Kila mtu anaongea kwa nani, wakina Mange Kimambi wanarudia rudia kuandika jumbe tofauti tofauti. Yani
Afa sasa hivi ni kama vile kuna kampeni ya Rayvanny afungwe.
yeah, sasa hivi yani ukiangalia ukipita kwenye page nyingi ambao wanaandika makala ndefu, wana mshikaji anakandamizwa.
Umeshaona hicho kitu?
Sasa ukiona wakifika tu 10, 20, 30, maana yake wewe kidogo unakuwa na yani sasa hivi na mshikaji nahisi hata chakula kipande sana.
Na Instagram hagi na nguvu. Uliona yule driver aliyepigwa picha yule alikuwa anachukuliwa video, yuko anaendesha gari huku anabonyeza bonyeza simu.
Anaendesha alikuwa anakula yuko busy Ndio mapema sana.
Kesho yake tukamsikia yuko ndani.
Kwa hiyo unaweza kuna ndo kuna huku Instagram ndo kuna mananili wale usalama wa taifa wengi sana, kwamba nyie mtakuwa mcheza na mitandao, mtakuwa mnacheki huko si Facebook, Twitter, wapi, angalieni watu ambao wanaleta zalau zalau za ambazo hazieleweki.
Instagram hatari, viongozi wako huko.
Sasa mimi hapo ni kumwombea, mimi naamini hata mwamba hata chakula kipande sasa hivi, kwa sababu kwa situation hii wiki nzito toka Ijumaa.
Hatari sana. Na kesi nzito, kesi nzito. Sema Mwamba design kama alikuwa yani kwake ilikuwa sio zito sana kivile, lakini Harmonize ndo kaleta.
Alafu unajua na watu jinsi wanavyoongea. Yaani Harmonize kakazia kama ingeshia tu ya kwa Kajala hivyo kwa ameandika ule ujumbe
Kwa sababu Kajala alikuwa hajamushia sana Rayvanny.
Rayvanny ya alitoa tu lawama kwa nani?
Kwa Hamisa.
Kwa Hamisa Mobetto. Na ingeishia tu pale nani mshikaji asingekazia basi ingekausha. Ujumbe watu wanasema ujumbe wa Harmonize hicho kiandika ni ipo sahihi kabisa. Huyu anatakiwa afanywe hiki na hiki. Hasa hapo ndo anaibua mambo mengine. Kwa hiyo changamoto sana yani.
Hatari sana.
Changamoto mna ya mambo. Unaweza kuchukulia poa lakini mwisho wa siku yakafika mbali ambako hatukutegemea.
Kweli.
Ila sisi tunamwombea tu mwamba, kama Harmonize anavyosema tumuombee, kumbe anasema tumuombee, anashapeleka nanili RB polisi. Sasa ndio changamoto sasa. Yani
Kwamba anayesema tukuombee huyo ndo anashughulikia kesi.
RB iko polisi, maana yake mtu muda wote anatafutwa, alafu anakuja anakuambia tumuombee.
Tumuombee. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.